Mpaka sasa hivi tunachoshukuru kwa 90% ni kama vile kila kitu kimekamilika, kwa maana ya kukaa sawa, kwa maana ya mapendekezo ambayo mwalimu aliyaacha yameshafanyiwa kazi na hatua za mwisho kabisa za kukamilisha usajili huo nazo zimekamilika, isipokuwa imebakia 10% tu ya kuweza kutangaza rasmi nani ni nani ambao tuko nao na nani nani ambao tumeachana nao. Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba kamati yetu ya usajili imezingatia sana mapendekezo ambayo mwalimu aliyaacha.
Lini mnataraji kuweka hadharani haya?
Kati ya leo na kesho zitaanza kutoka taarifa za wachezaji ambao tumewasajili na wale ambao tumesha waacha, kwa maana ya kwamba hivi tunavyozungumza, maana yake ni kwamba kila kitu kimeshakaa sawa, isipokuwa tu ni tunamalizia hatua za mwisho kabla ya tarehe 15 yenyewe. Nadhani ambao sasa ndio tutakuwa tumeshafahamu kila kitu kimeshakuwa confirmed.
Na ulizungumza kwamba hivi karibuni ndani ya siku mbili hizi, yani ina maana kwamba kwa siku ya jana katibu angetoka hadharani kuzungumzia taarifa za Lameck Lawi. Swala lake liko vipi?
Hatutazungumza status ya mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu tukizungumza kuondoka au kusajiliwa, maana yake ni kwamba tunazungumzia status za wachezaji wote kwa ujumla ambao tumefanya kazi. Kwa hiyo taarifa hii haitatoka ya mchezaji mmoja mmoja, isipokuwa itatoka ya wachezaji wote kwa ujumla.
Kwa hiyo taarifa ya Lameck Lawi itajumuisha kwenye mchakato mzima wa usajili.
Yeye kama mchezaji itajumuisha na wachezaji wengine wote, kama sababu ni swala la kawaida tu la kuondoka ama kubaki kwa wachezaji ambao watabaki na kuondoka, ni halimuhusu mmoja mmoja kama ni issue special hivi. Hapana, linahusu wote kama wachezaji.
Lakini tayari mmeshamalizana na klabu ya soka ya Simba.
Hapana, hayo yote yataelezwa, hayo yote tutaeleza katika taarifa ambayo itatolewa na kamati ya usajili.
Yaani nazungumza kwamba si mmeshazungumza bado kutolea maelezo.
Ndio nasema kama tumezungumza, tumezungumzaje, nini kimeafikiwa, ni swala ambalo limo ndani ya taarifa yetu ya kamati ya usajili ambayo ndio itaeleza sasa status yote ya ripoti yote ya usajili.
Na minong'ono inayozungumzwa kwamba tayari katika taarifa yenu ni kumruhusu mchezaji kwenda Simba, hili likoje pia?
Inabaki kuwa ni minong'ono tu, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba taarifa rasmi ndio ambayo itakuja itaeleza kila kitu. Ya hiyo minong'ono kwa wakati wake huu lazima iwepo, hauwezi kuzuia nyakati za usajili kama huu taarifa za minong'ono kama hiyo. Kwa hiyo zinabaki tu kama ni sehemu ya minong'ono.
Lakini watarajie kumuona kwenye klabu ya soka ya Simba
Hayo yatakuja kuelezwa kwenye taarifa ya ripoti ambayo itatolewa ya usajili wetu wa dirisha hili dogo kati ya leo, kesho na Jumatano.
ambapo lini? Na kwa jinsi ambavyo unavyoangalia wewe ni mkuu wa idara ya habari hapo, kuwaweka sawa wanachama wa klabu ya Coastal kuhusiana na hili la Lameck Lawi, wana maswali pia mengi.
Hapana, hakuna mwanachama wa Coastal Union mwenye maswali mengi ya kuhusiana na mchezaji mmoja mmoja. Wao wanataka kufahamu klabu yao imemsajili nani, klabu yao imemwacha nani, klabu yao imempeleka wapi nani na imemchukua kutoka wapi nani. Sio kwa maana ya mtu mmoja mmoja, hapana. Wanachama na wapenzi wa klabu yetu mara nyingi wamekuwa wanajua nini klabu inafanya kwa ajili ya maslahi mapana.
Lakini hadi hii leo hakuna ofa yoyote ambayo inamhitaji Lameck Lawi kuondoka hilo la ukiondoa hilo la Simba.
Kama ingekuwepo tungeshatoa taarifa yoyote ndani ya klabu yetu. Hatuna urasimu wa taarifa. Kama kuna ofa imekuja, kama kuna taarifa za kuondoka kwa mchezaji, tungeshatoa hizo taarifa.
Minong'ono ya klabu ya soka ya Yanga haipo.
Itabaki ni minong'ono tu, kwa sababu nyakati za usajili huwezi kuzuia minong'ono.
Lakini ofa rasmi hakuna.
Hapana, hapana, hatuna ofa rasmi kutoka sehemu yoyote ile ambayo tumejadili katika kipindi hiki.
Tutarajie kuona kwamba hili likiisha kwenye dirisha hili dogo la Lameck Lawi.
Yes, of course, litakusha kwenye dirisha hili hili kama ambavyo miongozo, maelekezo na taratibu za mamlaka za soka zilichoagiza tufanye hivyo.
Na kama atakwenda nafasi yake imeshaiziba tayari.
Sasa hayo yatasubiri ripoti inasemaje, alafu ndio tunaweza tukazungumza hayo.
Lakini Simba wanamuhusudu.
Naam.
Simba wanamuhusudu, yani Simba wameshaanza kumuhusudu tena upya.
Sasa hayo ni ya upande wao ambao hatuwezi kuwazungumzia wao kama wao. Sisi tunazungumzia ya kwetu, ya klabu yetu.
Okay, lipi neno lako kwa mashabiki wa timu ya soka ya Coastal wana Mangush?
Klabu yetu itaingia katika raundi ya pili ikiwa na malengo na target za kumaliza nafasi ya 4. Kila mwanachama mpenzi na mwana Coastal Union anapaswa kuzingatia hilo. Technical bench limejiandaa, wachezaji wanajiandaa, lakini pia na sisi kama wanachama na wapenzi, maana yake tunatakiwa kujiandaa kwenda kutoa support ili tuweze kufikia malengo hayo kwa pamoja.